Ulituma neno lako lipone. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako lipone. Wewe ni Bwana mponyaji.
Sasa tumuombee mtoto gani? Eh? Mbona sisikiza wanaume sema? Maana wanaume wameisha. Maana tuko hivyo. Wanaume kweli wameisha. Sasa nyanyua mikono juu, kila mtu aombe kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nguvu yako. Asante kwa ajili ya tumbo la huyu binti. Na niamuru lifunguke sasa, aingie mtoto Yesu katika tumbo lake. Katika jina la Yesu. Napuliza pumzi ya uhai kama ishara ya kufunguka. Pokea nguvu hii. Pokea nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya upweke naifuta sasa, isiwepo tena. Kama Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Dada, tumemaliza. Wewe uzuria tu, uzuria tu, uzuria tu. Umeshanielewa eh? Mpende mume wako eh? Mpende. Kwa sababu ngoja nikwambie, usipompenda hamna kitakachotokea. Pamoja na yote, wewe vumilia tu. Yesu alisema shwari na tumbo lako likawe shwari. Unasikia mwanamke mtu wangu? Sawa mama? Una kasura ka huruma mno. Ungekuwa mwanaume ungeitwa sanamu. Lakini anaweza akawa hivyo mpole ukakuta ni mkorofi. Na ashikiki, akichukia unakuta anaruka churua churua. Nataka kutoa shukrani. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa leo ni siku ya kicheko, basi tumsindikize huyu dada. Yaani itakuwa ndio mbegu yako ya kicheko. Upokee unachotaka. Naweza kuweka hapo. Na ule binti nimepanda mbegu kwa ajili yake. Karibuni, nyanyukeni. Sasa ukikataa kuamka, kesho kwako na wengine watakuwa wanakaa tu hivyo hivyo. Tembea haraka, mtumishi ameshaagiza, fanyeni kama kwa Bwana. Fanyeni haraka kidogo. Twende mbele. Weka mbegu ya kicheko. Tacheka. Yesu akamwambia Ibrahim, yuko wapi mkeo? Akaambia yuko mwaroni. Akaambia mwezi kama huu itakuwa ni kicheko. Tembea haraka, tembea haraka.
Huzuni yangu kanifanyia amani.
Naomba tuje mbele sasa, tuwaombee na wabariki mwende. Tunyanyuke, njoo na kapu lako.
Amani Huzuni yangu kanifanyia amani. Huyu Yesu,
Amenifanyia amani,
huyu Bwana
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu, Mungu wa baraka
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa, amenifanyia furaha, amenifanyia furaha, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia furaha. Mungu wa maajabu
Amenifanyia
amenifanyia furaha.
amenifanyia furaha, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia furaha.
Ase, mna tabu kweli. Unakumbuka Jumapili tulikuwa hatutaki hata kutoka hemani. Sasa angalia ujue furaha. Kwa nikamwambia Mungu kama ni kweli, naomba tu waimbaji wasikosee hata dakika hii, hata dakika hii. Bwana asifiwe. Naomba na nyie sasa mshuke ili muweze, kila mtu ashuke sasa, pumzisheni vyombo. Tusogee huku, njoo sogea huku, hebu sogea. Sogeeni huku nyie wawili, njoo. Njoo.